Akanambia nini? Akanambia ya ghulam, ewe kijana. Alikuwa ni kijana mdogo Ibn Abbas, kijana mdogo. Ambia ya ghulam, ewe kijana. Anasema inni ualimuka kalimati, nataka nikufunze maneno. Ualimuka, nikuelimishe maneno. Ualimuka kalimati, nataka nikufunze maneno, nataka nikupe zawadi. Ya ibn ammi, mtoto wa ami yangu, nikufunze maneno. Kalimatin, maneno nikufunze ya Ibn Abbas, kalimatin. Basi akawa makini sasa, anasubiri. Akamwambia Rasul sallam, akamwambia ihfadhullah yahfadhuk, ihfadhullah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Allah atakuhifadhi. Muhifadhi Allah, hifadhi sheria za Mwenyezi Mungu, chungana na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yahfadhuk, Allah atakulipa, atakuhifadhi. Hiyo ndiyo gift Mwenyezi Mungu atakupa. Ihfadhullah yahfadhuk, chungana na amri za Allah, fatana na sheria ya Mwenyezi Mungu, nyenyekea katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, epukana na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yahfadhuka, Allah atakuhifadhi. Sasa unatoroka, unadoji maneno ya Mungu, unakimbia maneno ya Allah. Allah atakuhifadhi nani? Allah atakuhifadhi aje? Hujumbii kabisa katika shughuli za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala haupo kabisa. Maneno ya Allah wewe uko mbali kabisa. Allah amesema, wala acha wana, acha maneno wana, ndio tumeyasikia wana, acha wana. Ihfadhullah yahfadhuka. Unataka hifadhi ya Allah? Unataka hifadhi ya nani? Kama sio ya Allah unataka hifadhi ya nani? Unataka ukingo wa nani kama sio wa Rabbul Izza? Unataka nani akukinge? Unataka nani akuhifadhi wewe? Hutaki kuhifadhiwa na natiri ambayo inaona vile usivyoviona. Unataka kuhifadhiwa na binadamu wenzio, ndio umehifadhika? Haujahifadhika Sheikh. Hamuoni malaika, hamuoni shetani, jini, hamuoni yoyote, hamuoni mchawi. Sasa unatosheka tu, unatosheka na kuhifadhiwa na binadamu. Hii ni hifadhi suria, inaitwa yani an interim, yani iko hapo, ni photocopy, yani ni kuhifadhi tu kwa macho tu, lakini sio kuhifadhi kwa asili. Kuhifadhi kwa asili ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakuhifadhi Sheikh. Watu wamekutega sehemu, Allah anakuambia no, usipite hiyo barabara, pita huko. Allah anakuambia no, leo sitoki. Allahu Akbar. Unasemaje? Unasemaje? Leo sitoki mja wangu, tulia. Amekwishaona Mwenyezi Mungu mbele, ameshaona ulivyotegwa, anaviona njama zinafanyika, anaziona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakupangia njama shekhe, hauna habari. Lakini ukiwa na hifadhi ya Allah shekhe, unafanyaje? Yote unayapita, yote unayapita. Ndio maana ndugu zangu, lazima tumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima shekhe. Unataka usalama, unataka kheri, hifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jaribu kadiri ya hali ndugu zangu. Ndio maana Allah na Mtume sallallahu anasema ihfadhullaha yahfadhuka. Nabii sallallahu anasema ihfadhullaha yajidu tijahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu, muhifadhi Allah, tajidu tijahaka, utamkutana mbele yako amekulinda. Maneno mazuri sana, mazito sana. Ihfadhullah tajidu tijahaka, popote utakapokwenda tayari yuko on defense, amesha kulinda mbele Subhanahu wa Ta'ala. Yeye haji nyuma, iko mbele yako tayari. Tajidu tijahaki, utamkutana mbele yako anakusubiri Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, idha sa'alta fas'alillah, utakapomuomba ndugu yangu, utakapoomba yoyote, utakapoomba, utakapokuwa na masala yote ya kuomba, fas'alillah, muombe nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnyenyekee Mwenyezi Mungu, muombe Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'idh billah, na ukiwa na sekuru yote, ukitaka kutegemea, ukitaka msaada, muombe msaada nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya akhi, mtegemee Mwenyezi Mungu, fasta'idh billah. Kwanza muombe Allah akuhifadhi, akulinde, akupe sikuu, akupe nguvu, akuwezeshe Subhanahu wa Ta'ala. Usiwi sana mtu wa kutegemea sana viumbe sana ukamsahau Muumba. Hapana, haikatazi.
Kuwa na jamaa yako kwenye kazi au kwenye sehemu ambao una mipango, unaambia bwana nisaidie bwana, huko una pisto sehemu bwana, lakini usitegemei sana kule. Muombe Mwenyezi Mungu akurahisishie kule uendako. Weka turufu, naam, lakini usimili sana. Usimili sana. Fanya asbab, lakini usimsahau musabibul asbab, mwenye kusababisha sababu. Mlainishe roho huyo mtu, ya Rabbi Allah, muwafikishe huyo jamaa ya Allah, kutanisha nyoyo yangu na nyoyo ya huyo jamaa ndugu Allah, weka amri yako huyu anihudumie, nifike tu anifanyie service. Hey! So kafika kakubadilikia shekh, kakubadilikia shekh. Kwa hiyo mtegemee Allah, fa idha stanta fasta'idh billah. Ukitaka msaada ndugu zangu, mlilie Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, waalamu, anaambia jua gulam, jua, jua, fahamu, waalamu anna al-ummatan law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad kataba Allahu lak. Anasema lau, jua kijana, umma wote ujikusanye kwa kunufaisha, ndugu zangu, kwa kunufaisha chochote cha manufaa, hautokunufaisha ila kwa kile Mwenyezi Mungu alikusha kuandikia. Elewa, lau jitamaat, lao wajikusanye umma wote ndugu zangu, wote na majini wakuwemo, umma mzima, ili wakunufaishe kwenye jambo Mwenyezi Mungu hajaweka ako eti unufaike kwalo, hawezi kukunufaisha kwa lolote. La yanfauka bishai illa bishaiin kad kataba Allahu lak, ila kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikushafanya nini, alikusha kuandikia Subhanahu wa Ta'ala. Nasikia aqida, nasikia qada wal qadar, aqida hiyo ndugu zangu, iman, tauhid. Naam, anasema wa in ijtama'u ala an yadurruka bishay la yadurruka illa bishay kad kataba Allahu lak au alaik, hata wajikusanye wote ili wakufikishie madhara wakufikishie madhara, wakudhuru yani, wakudhuru yani, wakudhuru, wakufikishie kwenye matatizo au wakudhuru na lolote lile, madhara ya aina yoyote yale, wakusanyike wote, an yadhuruka bishai, wakudhuru kwenye jambo hata liwe lidogo, la yadhuruka, hawawezi, hawana huyo uwezo, illa bishai kad kataba Allahu lak, ila kwa kile Mwenyezi Mungu alikusha kuandikia katika kitabu chako Lauhil Mahfudh, huko ndani ya tumbo la mamio, siku 120 ndugu zangu, 4 months, miezi 4 huko mtumbo la mamako. Allah anakuteremshia malaika, wanakuandikia riziki yako, wanakuandikia ajali yako, wanakuandikia mali zako, kama wewe ni wa peponi au ni wa motoni. Pale ndugu zangu, Allah amekwisha kuandikia. Hawana uwezo huyo ndugu zangu, yaani hawana uwezo wa kunufaisha wala hawana uwezo wa kukudhuru. Ndiyo Mungu aliwapa vyeo mbalimbali, ndiyo Mungu aliwapa utukufu mbalimbali, ndiyo ni utukufu wa interime, ni utukufu mchache mdogo, haulingani na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu. Kwa hiyo usipumbazike sana ukatupa fahamu ukajikutana umenyenyekea viumbe unashindwa kumnyenyekea Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, haya ni matatizo. Anasema rufiyat al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Sema khalas, rufiyat al-aqlam, kalamu zilikwisha simama, zilikwisha pandishwa kalamu, ziliandikwa makadara ndugu yangu, na wino ulikwisha kauka. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Ndugu yangu, tayari rufiyat al-aqlam wa jaffat as-suhuf, tayari kalamu zilikwisha andika kabla ya kuumba binadamu 50,000 sana, miaka 50,000 kabla ya kuumba mwanadamu. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu aliumba kalamu, akaiambia andika kila kitu kitakachokuja, kilichokuja, kichenye kipo na kitakachokuja mpaka siku ya Kiyama. Kalamu ikaandika, wal qalamu wama yasturun, kalamu imekwisha andika kila kitu ndugu yangu. Kwa hiyo hizo ni katika qada wal qadar ndugu yangu. Hadithi kama hii ukisikia ndugu yangu, inakupa motivation, inakupa motivation, Inakupa imani, inakuonesha ndugu yangu, inakuonesha mazingira ambayo unapaswa kuishi nayo duniani ndugu zangu, na watu ambao unapaswa kuishi nao duniani, viumbe, kila mtu umpe cheo chake, umpe sehemu yake ndugu yangu. Usitoi ufalme utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ukaupelekea nani? Ukaupa kiumbe ndugu yangu. Hapana ndugu yangu. Hii hadithi nzito sana ndugu zangu, haki ambayo inatufunza vipi mwanadamu anapaswa kuwa katika makadara, katika kukubali matokeo, katika kumsogelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kujitoa mambo ya uoga uliopita kipimo, uoga wa kupita kiasi ndugu yangu, stress ambazo hazina nafasi kwa makadara ya Allah, kwa mipango yake Allah, ambao huwezi ukabadili, huwezi ukageuza. Haya yanatusaidia ndugu yangu, yanatufunza shekhe. Michoro kama hii ndugu yangu, na hasa katika dunia kama hii ambayo tumo ndani ndugu zangu, inabidi Waislamu na hasa umma wa Kiislamu ndugu zangu uwe tayari sana kuwa una react au unafanya reaction katika dalili kama hizi, mafunzo kama haya inakuwa kama ni GPS yetu, ni njia ambayo tumechorewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutusaidia kama éclairage kuona wapi tunakwenda, wapi tunaelekea, tuifate guti, tusimame aje, tujishike vipi, tuwe katika hali gani ndugu yangu, kwa changamoto na challenge ambazo tunakutana nazo usiku na mchana katika dunia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona utakucha tu, mbona utaingia usiku, mbona utakutana na mengi hayatuziwilika sheikh, utapambana na mengi sana. Kwa hiyo kama hautokuwa na mwanga ukawa na mfumo wa wapi utakwenda na vipi utakwenda, ndugu yangu, maajabu, utafanya maajabu sana, utafanya maajabu sana, utapigwa na mastroke kutokana na hali. Unaona kama watu tumeghafilika hata katika maisha yetu, tumeghafilika. Matokeo yanatokea mengi katika maisha yetu, wapi kabisa, kama kwamba hatupo ndugu yangu. Na yote ni matatizo yanatusibu mashekhe, matatizo kwa kweli, subhanallah. Umma unabidi kurejea tena ndugu zangu, turejee kwenye mfumo ndugu yangu, kubadilisha maisha yetu yawe ubora, kwenye ubora zaidi ndugu zangu, maisha yabadilike kwenye ubora zaidi, kama kwamba utafikiri sisi ndio tuliandaliwa kuwa mafuke sana, mafuke sana, yani mafuke hata kindu tufise kweli? Hapana, ni hali tu, ni sisi tu, ni sisi tu tumejifanya mafuke sana, madhaifu, madhaifu sana. Na sisi tulikuwa ni umma uliotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetukuzwa na Allah kwa sababu ya dini yetu ya Uislamu ndugu zangu. Umar radhiallahu anasema Uislamu ulikuwa ni sababu ya sisi kupata utukufu, na atakayefuata kinyume na Uislamu adhallahu Allah, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha. Maanake walijulikana wakatukuka kwa sababu ya nini? Ya Uislamu. Leo Muislamu akiona Muislamu akiitwa Muislamu umengo ni aibu kwake, hata kuonesha Uislamu wake aibu kwake, anaona kama ni aibu. Sheikh, ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, maajabu yanafanyika huko ma Europe, watu wanakwenda kutafuta maisha ndiyo, lakini maajabu watu wanasahau hata objet zilizowapeleka, wanasahau kabisa. Mtu anasahau kilichomtoa kwao, anasahau kabisa. Miaka 10, miaka 20, miaka 30, wala hata swali Ijumaa. Ushaona mtu anakaa miaka 10 fasi ya swali Ijumaa? Mbwira leo, mbwira, mtu anakaa fasi miaka 10 hajui swalatul Ijumaa, unasemaje? Muslim, Muslim, Muislamu huyo, miaka 3, mwaka mzima hajui swalatul Jumaa. Hata ataiswalia wapi? Ataiswalia wapi? Swala za jamaa zenyewe mtihani, swala za jamaa mtihani, ataswalia wapi jamaa? Hata kusali kwa wakati mtihani, atausalia wapi? Fanyakazi wa mzungu, mtumishi wa mzungu. Mzungu anajua imani yako, anataka imani yako. Mzungu anataka imani yako, hana shida ya imani yako.
Mtumikie akupate mfaida. Mtumwa wewe, akupate mfaida, akunyunyute, akunyonye nguvu zako, akunyonye fahamu yako, akunyonye akili zako, akunyonye juhudi zako, azidi kuproduire, akupate mfaida. Kamwambia kuswali, inawezekana shekhe, nikaswali, uswali swali vitu gani? Kuswali ndio nini? Mpaka uombe siku fulani, unasema aje siku fulani, uombe maombi alafu akukubalie wewe. Muislamu eh? Muislamu kabisa. Nini maisha bana, e bana, mazingira. Nukta ni mbili tu ambazo tunapenda kutumikisha sana. Mungu awaongoze ndugu zetu na dada zetu na familia zetu zote ambazo ziko huko. E bana, mazingira bana. La pili, dharura bana. Nasemaje? Vitu hivyo dharura bana, dharura ni dharura bana, ni dharura dharura eh, dharura eh. Hao mazingira bana, ndio mazingira hiyo, ndio mazingira hayo. Ah, sasa mazingira ni dunia, ni hiyo tu. Hata baadhi ya mashekhe wanasema, ndugu yangu, ukiingia katika nchi ambao huwezi ukapratiki baadhi ya sembole ya dini yako, anakuambia hama, hama nchi nyingine, hama. Sasa ukishakaa fasi mwezi mzima usali Ijumaa, unasemaje? Ukakaa mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka 10 hauna swala ya Ijumaa, unasema aje? Kuna tafuta nini? Mali, pesa. La, Mwenyezi Mungu atunusuru jamani, Allah tunusuru mashekhe, wallahi Allah tunusuru shekhe. Ndo hali tunazo, ndo hali tunazo, hizo ni hali tunazo kabisa, hali nzito sana. Allah tuwafikishe.
Shamsuddin TV, nuru kwa.